Kwa jina naitwa Juma, ni mkazi wa idara ya maji. Chanzo cha hapa ni upepo uliovuma kwa kasi.
Ilikuwa majira ya saa ngapi na hali ilikuwaje?
Kwa kama mida ya saa kama saa 10 hivi, kama saa 11
Asante. Kwa majina naitwa Victor Tobias, ndo diwani wa kata hii. Nilipata taarifa jana jioni majira ya saa 11 kwenda saa 12 kwamba hapa Butengwa maeneo ya Maji Club kwamba upepo umezua nyumba. Basi nikaona ni vyema nifike. Kweli nimefika, nimejionea zaidi ya nyumba 50 zimeenda, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna aliyezulika. Zaidi ya nyumba, mapaa yote yanachukuliwa yanatupwa mbali kama hivyo unavyoona mwandishi. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wote wako salama, ila nyumba zaidi ya 50 ndio hizo zimepata maafa makubwa, zimeenda. Naamini mkuu wa wilaya atafika hapa kwa sababu ndio mwenyekiti wa maafa wilaya ya Shinyanga mjini. Kwa hiyo taarifa hizi tunazipeleka. Pia mkuu wa wilaya kwa sasa hivi yuko Ibadakuli Kola Ndoto, kuna msiba kule, kuna mwenyekiti wa chama na katibu wote walipata ajali ya pikipiki akawa amefariki. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wote.
Jina naitwa Juma Daudi, ni mkazi wa idara ya maji. Upepo ulianza muda wa saa 9:30, mvua ikanyesha kama imegoma kidogo. Nimekuja kupigiwa simu na watu wananiambia kuna majanga, na mimi nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti na yeye wito wangu akakubali kuja, akatuma watu wakaja hapa, tukaja tukashirikiana kufuatilia maafa ya wananchi wake. Yeye mwenyekiti naye akampigia diwani, ndio akaja na ndio wakaendelea kuja kuwa wanafuatilia maafa ya wananchi wake. Kama mimi ni kamanda wa sehemu hii.
Kwa majina naitwa Onesmo Mahenda, ndo nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Butengwa. Nilipata jana taarifa kwa kamanda wangu kwamba mvua kubwa iliyonyesha jana jioni imeleta maafa kwenye eneo la idara la maji. Nilimtuma mtendaji anayekaimu kwenye mtaa wangu, amefika akaona, na mimi asubuhi nimekuja leo na mheshimiwa diwani kuja kuona. Tumeona maafa yaliyotokea. Athari kubwa ni nyumba nyingi zimeenda na upepo, zaidi ya nyumba 50, lakini kuna vyakula ambavyo vimenyeshewa mvua na wanafunzi hawakwenda shuleni kutokana na vifaa vyao vya kishule, madaftari, nguo zao zimeathirika na maji. Kwa hiyo kuna janga kubwa sana kwenye mtaa wetu, tunaomba serikali wasaidie wananchi wao.
Mimi naitwa Mashamba Hassan, ni mwananchi katika shina la maji klabu, yani mwenyekiti wa wazazi shina la maji. Tatizo lililopo ni kwamba upepo ulikuja wa nguvu sana, umeweza kuleta madhara makubwa sana. Kama unavyoona nyumba zimeanguka, wananchi chakula chao kimeharibika sana, wanafunzi madaftari yameloa, hawakuweza hata kwenda shule. Sasa mimi kwa mawazo yangu ya haraka nimeona kwamba tulikuwa tunaomba msaada wa haraka hasa wa matundubari kwa ajili ya kufunikia hicho chakula ambacho kimebaki, kwa sababu nyumba hazina mabati.
Kwa majina naitwa Nasolo Solo Sabuni, ni mwenyekiti wa Nzengo katika mtaa huu wa idara ya maji. Yaani kwa kweli nasikitika sana mvua hii, chakula kimerowana, daftari za wanafunzi, nyumba, yaani kwa kweli upepo si wa kutisha. Kwa hiyo tunaomba.
Kwenye halmashauri, lakini halmashauri yako pia pale kuna kamati ya wataalamu ya usimamizi wa masuala ya maafa ambao nao inafuatilia ili kuona kwamba ni nguvu gani ambazo zinatakiwa kuleta huku. Kwa hiyo lazima inapotokea wote tuchangamke kwa kila mtu katika nafasi yake, ikiwemo pamoja na kupeana tahadhari, lakini kuwashirikisha wananchi waweze kusaidiana pia, kwa sababu kama ni nyumba imeondoka na hakuna madhara, kama kuna nyumba nyingine ambazo zinaanza kujenga jenga maeneo hayo, tunaweza kujihifadhi, tunakaa wote, na ndio maana tunatumia mpaka na madarasa kama swala ni kubwa zaidi. Lakini tunao pia kwenye ngazi ya wilaya ambayo ni kamati elekezi sasa, ambayo inajumuisha wajumbe wa kamati ya usalama, na sisi tumeshapata hiyo taarifa, na ndio maana unaona tumeshatoka sasa hivi, kila mtu kasambaa kona yake kuja kuona hali halisi, kwa sababu hata maeneo tunayokaa pia hii mvua imeonja, imepiga hodi, na kama imepiga hodi hakuna madhara makubwa yaliyotokea.